Kwani timo hakuni shido. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, pilika piliko, lakini Simba ina vitu, sio mchezo mchezo, si kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri, hatuna jezi migoroko, jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu, wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo, eh? Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi wa watu wanapochangia mabasi 8 8 wanaingia pale, mimi naenda kulala pale kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi na mswaki wangu naamkia pale, kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona wasanii hapa akina Inspector Luni, akina Benny Blanco, Benny Kinyaia, JB hapa, Monalisa. Jamani, rais wetu ambaye alipita naye Simon Kafyamba yuko hapo jamani. What is this yake Mbongo Biti Mwamali? Jamani, mjae, muje, mujue kweli tuko Simba, hatuna shida. Watu washaanza kulia huko, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida la duniani.
Kama alivyokuwa ameongea mwenzetu Ezekiel kwamba tunasema one dream one team, ama sio jamani? Lakini kwa niaba ya wenzangu nichukue fursa hii kuwaomba radhi waandishi, tumekaa kwa muda kidogo, tulikuwa tuanze tangu saa 7, mtusamehe sana kwa changamoto za barabarani. Tunaelekea kwenye Simba Day. Mengi yamezungumzwa, nafikiri sio mapaki tuokoe muda zaidi. Kwenye Bongo Movie, jukumu langu ni kuwakaribisha wasanii wa Bongo Movie na majina hapa wachache tutaongea kwa
Maarufu kama Monalisa, ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Nimekuwa nikipenda Simba toka nimezaliwa, yaani mamangu alivyonizaa Simba, na mamangu yuko hapa. Mama yangu mwanzo alikuwa haelewi mambo ya football. Mamangu anapenda sana ngumi sana, yaani anapenda watu wapigane watoke damu, lakini kwa jinsi nilivyokuwa na heka heka zangu za Simba pale nyumbani, hata yeye mwenyewe sasa hivi anakutajia wachezaji wa Simba. Shangwe moja kwa Mama Natasha. One Dream One Team. Tarehe 19 Jumapili ndio siku kubwa kuliko siku zote kwenye soka la Tanzania. Wadau wote, wapenda mpira wote, tunawakaribisha kwenye siku yetu kubwa. Wao wameanza mambo mambo yao, sisi sasa tunakuja tunamaliza. Sasa kama wewe ni shabiki wa Simba, nitakushangaa sana kama utakaa nyumbani. Kiukweli kabisa nitakushangaa sana. And especially wanawake. Zamani ukienda mpirani mwanamke unaonekana wa ajabu. Lakini sasa hivi trend inavyokwenda, yani wewe mwanamke ukikaa nyumbani ndio tunakuona wa ajabu. Na sisi wanawake ndio zamu zetu hizi sasa za kujimwaya mwaya. Rais mwanamke, waziri wa mambo ya walinzi, dokta wa ulinzi, mwanamke. Tukipewa jukumu tunalifanya vizuri. Sasa mimi naomba niwape jukumu wanawake, tukaujaze uwanja, na inawezekana kabisa. Tupendeze, tuvalie jezi zetu nzuri kabisa, zinapatikana kwa Vunja Bei hapa. Jumapili nchi iwe nyekundu, watu wajue Simba ndio mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo nitafurahi sana nikiwaona kwa Mkapa, na kama historia yetu inavyosema, kwa Mkapa balaa hatari kabisa. Yaani Jumapili ni full shangwe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanawake wote, lakini pia kwa niaba ya Simba Queens tunawakaribisha sana. Hata na sisi Simba Queens tutakuwepo, kwa sababu wote ni Simba na wote ni one team, one dream. Simba nguvu moja.
Sisi mimi nafurahi kuwa hapa. Kwa wasionitambua, Natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa. Simba ni sehemu yetu na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunjabei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu. Hii ni mara ya kwanza waigizaji, wanamitindo, waandishi wa habari, watu wa radio kama dada yangu Gea na wengine kukusanyika pamoja na kuunda kitu kama hiki. Tuko na furaha kubwa sana ya kukutana pamoja kuhakikisha na sisi kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia tunavuta watu, tunavuta mashabiki wetu, tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwepo katika Simba Day. Tuna furaha na tuko tayari kusikiliza uongozi namna ambavyo utatuagiza tufanye.
Naitwa Wasiwasi Mwabulambo, au sio? Unajua nikitokea mimi lazima mtu akule knockout, eh? Mkumbuke kwamba Mwakinyo alitokea red corner, Kiduku alitokea red corner, na sasa kutokea kona nyekundu hii hapa kutokea Msimbazi, this is Simba.
Tukutana Simba Day, alafu wakawaambia mlichokiona hapa. Okay? Yeah, this is Simba boy. Sana utopolo ndo unajinaje.